Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, natambua fika wewe ni shabiki mzuri wa mziki mzuri, tukiachana na mambo mengine, skendo, kelele na vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza bila kuwa na utimu. Ninaamini wewe ni shabiki mzuri wa kazi nzuri, lakini pia ni shabiki mzuri wa mziki mzuri. Ndio kitu ambacho nakiamini sana kwa upande wangu. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani vitambue, miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa wakimshabikia sana Alikiba, wanaamini ni msanii anayefanya mziki mzuri, na wanaamini pia hata albamu ambayo ameitoa ni albamu ambayo imecontain mziki mzuri. Labda kama ufahamu tu, miongoni mwa wasanii ambao walisimama na kuappreciate kila ambacho amekifanya Alikiba ni Roma Mkatoliki. Alisimama na kusema amesikiliza mwanzo mwenga, yani A to Z. Kama sio Z to A, basi ni kati, mwisho na mwanzo. Karibia kila wimbo ambao Alikiba amewachia kwenye ile album ameusikiliza. Na kwa upande wa Roma Mkatoliki anatuambia, Mwana HAS_BILLION, sijasikia neno mua hata mmoja, sijasikia kitu kitamu hata kimoja, hajasikia maneno ambayo labda inaweza kawa na ukakasi hata kidogo. Kwa upande wake akasema hivyo. Lakini mimi ninatambua fika Mwana HAS_BILLION utakuwa umesikiliza kama sio nyimbo zote basi nusu ya nyimbo za Alikiba, na kama sio nusu ya nyimbo za Alikiba hata robo basi ya nyimbo hizo. Lakini kama upendi kabisa mziki, utakuwa umesikiliza hata wimbo mmoja wa Alikiba, na una uwezo wa kusimama ukaniambia wimbo uliosikiliza ndio wimbo wako pendwa zaidi, ama nyimbo zote ulizosikiliza kuna nyimbo mbili tu ambazo zimeugusa moyo wako. Swali linapokuja, ni wimbo gani ambao kwa upande wako umekuwa ni mtamu zaidi kuliko nyimbo zote za Alikiba? Albamu yake imesheheni nyimbo nyingi sana. Nitakutajia wimbo pendwa zaidi kwa Alikiba, wimbo pendwa kwa Mwana HAS_BILLION, wimbo pendwa zaidi kwa mtu ambaye amecomment sana kusema yes, huu ndo wimbo ambao mimi unaigusa nafsi yangu, ndo wimbo ambao mimi unanifanya nizidi kuhisi like yes, I never see this before, I never heard a song like this, sijawahi kusikia. And you know that what I'm saying, hakuna zaidi ya huo wimbo. Everybody hears her or his choice. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akasimama akaniambia HAS_BILLION, I love this song for this reason, na mimi nitamwambia why. Lakini kuna mtu ambaye atasimama ataniambia HAS_BILLION, mimi nikisikiza huu yani na he's like yes, Alikiba ananimwagia maji ya uzima ndani yangu. Lakini pia kuna mtu ambaye atasimama na kusema yes, yani huru jamaa limetisha, yani limetisha kinoma noma kwenye huu wimbo. I don't know what to say. Lakini huu ndo wimbo wangu pendwa zaidi kwenye album nzima ya Alikiba. So kila mmoja atakuwa na uwezo wa kusimama na kutaja ni wimbo gani ambao kwa upande wake yeye unambariki. And he's like yeah, this is the best song I never heard. Bila hapo hakuna zaidi. So ni moja kati ya mambo ambayo ningetamani sana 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 Mwana HAS_BILLION aweze pia kuniambia kwa upande wake. Hii ndo listi kamili ya nyimbo zote za Alikiba. Alikiba featuring Sarkodie, wimbo unaenda kwa jina la Happy, track namba 16, una views 220 pekee kwenye mtandao wa YouTube. Alikiba featuring Kituga featuring Tommy Flavour featuring Abdukiba, wimbo unaenda kwa jina la Ndomboro, una views 48,000. Alikiba wimbo unaitwa kwa jina la Utu, track namba 14, una views 486,000. Alikiba featuring Sauti Sol, wimbo unaenda kwa jina la Let Me, track namba 13, una views 325,000. Alikiba featuring Black Diamond, wimbo unaenda kwa jina la Niteke, album namba 12, una views wapatao 714,000. Alikiba wimbo unaitwa Gimme That, wimbo namba 11, una views wapatao 297,000. Alikiba featuring Khaligraph Jones, wimbo unaenda kwa jina la Habibiti, track namba 10, una wiki 2, wimbo una views wapatao 412,000.
Alikiba featuring Patoranking, wimbo unaenda kwa jina la Bwana Mdogo. Wimbo bwana una watazamaji patao 743,000 na ni track namba 9 kwenye album ya Alikiba. Alikiba track namba 8, wimbo unaenda kwa jina la Infidel, track namba 8. Wimbo huu una views wapatao 39,000. Alikiba featuring Nyashinski, wimbo unaenda kwa jina la Washa, track namba 7. Wimbo huu una wiki mbili, una watu wapatao 307,000. Alikiba featuring Rude Boy, wimbo unaenda kwa jina la Salute. Huu wimbo una wiki mbili na ni track namba 6, una watazamaji wapatao 40,000. Kuna Alikiba Sitaki Tena, track namba 5, wimbo una wiki mbili, una views wapatao 180,000. Kuna Alikiba featuring Mayokan Jilas, track number 4. Huu wimbo ni wimbo ambao una watazamaji wapatao 60,000 na ni wimbo ambao pia unafanya vizuri sana. Alikiba ameachia pia album ambayo ndani yake una track number 3 ambayo ni Alikiba featuring Tommy Flavour, Chituga, Abdukiba, unaenda kwa jina la Tamba, una views wapatao 371,000. Alikiba wimbo unaenda kwa jina la Amol, AMOUR, Amol, track number 2, una views ama wafuatiliaji 212,000. Na track number 1 ni track ambayo inaenda kwa jina la Oya Oya, OYA OYA, Alikiba Oya Oya, track namba 1, una wiki mbili kama zingine, una watazamaji patao 141,000. You got that one HAS_BILLION. Hiyo ndo hali ambayo inaendelea. And I know kwa ambao ni wafuatiliaji wazuri mtakuwa mmeipata hii vizuri sana. Moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri, najua wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana hili watakuwa wamelitambua. Lakini O in O kwa mwana HAS_BILLION, Oya Oya ikiwa ndo track ya kwanza kwenye album ya Alikiba, tayari imeachiwa video pia. Na unapozungumzia upande wa video kwa Alikiba ya Oya Oya official music video, ikiwa ina wiki mbili, ina views apatao 2,800,000. So moja kati ya mambo ambayo ningetamani uweze kuyatambua straight kabisa kutokea hapa HBTV, na ni moja kati ya mambo ambayo ningetamani uweze kutambua kuhusiana na Alikiba. Alikiba amefanikiwa kuwa na hilo, na ni miongoni mwa vitu ambavyo nimepata nafasi ya kuweza kukutana navyo, nikasema sina budi pia kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Hizo ni track list kwenye album. Sasa kila mmoja ana kitu ambacho anakipenda zaidi kwenye hili. Kila mmoja ana wimbo ambao anauona this is the best for me, yani this is a best song ever I ever heard kutoka kwa Alikiba. Kwa upande wako niambie, kwa upande wa comment section, wimbo gani ambao unaokubali zaidi kuliko nyimbo zote kutoka kwa Alikiba? Lakini miongoni mwa watu ambao nimezungumza nao, of course wananiambia ni Teke ni wimbo namba 1 kwa upande wao, lakini pia kuna wengine wananiambia Utu. Of course Utu hata mimi ni miongoni mwa nyimbo ambazo nazipenda kwenye hii album. Lakini pia kuna Bwana Mdogo ni miongoni pia mwa nyimbo ambazo zinapendwa. Bwana Mdogo of course Alikiba hakuifanya peke yake. Alikiba aliweza kushirikiana na msanii mkubwa pia ambaye anafanya vizuri kwa upande wa Afrika, anaitwa Patoranking. Lakini pia ni Teke, Alikiba aliweza kumshirikisha pia mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, anaitwa Black Diamond. Ni Teke ina zaidi ya watazamaji 700,000. Bwana Mdogo ina zaidi ya watazamaji 700,000. Utu ina zaidi ya watazamaji 400,000. Nikusikia mwana HAS_BILLION, wimbo gani kwako unabeba kila jambo? I know utakuwa na wimbo ambao unaupenda zaidi. I know kuna wimbo ambao unaukubali. Kuna wimbo ambao ukisimama unasema this is my number one song, this is the best song, this is the song that I love. Niambia kwa njia ya comment, na kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. This is 24/7 kutoka kwa King. Niambia kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike